Huduma. Wale watu ambao unahitaji usaidike, umeenda mahali umezunguka maybe kwa wachungaji, maybe kwa waganga, maybe kwa uchawi, vitu kama hizo, alafu unaambiwa nitakusaidia, leta kondoo, leta mbuzi, leta kitu fulani. Dada, ndugu, katika maisha yako kuna dark side na kuna lighter side. Katika dark side yako ndio unatoa maisha yako, yani ndio maisha yako unayatoa kule, unayachuja ili yaingie katika the light. Mtu unapoenda uombewe ama unapoenda kusaidiwa mahali, mtu akitoa akikwambia leta kondoo, leta mbuzi, akitoa those dark ancestors of yours kutoka kwako, ndugu yangu, dada yangu, utatumika mpaka mwisho. Maana akishatoa your darker side, akaziba, ukabaki with the only lighter side, where will your ideas come from? Ndio maana mwanaume ama the patriarchy system anapata mali kutoka kwa mwanamke, unless mwanaume huyu ni feminine man, lakini a fully masculine man mali anapata kutoka kwa mwanamke. Mtu akaja akatoa your darker side, leo hii hata ukapigwa kofi unapigwa tu. Na hapo ndio unapata nyota zinaibwa, kwa sababu hamtaki kujifanyia kazi zenu. Kazi zenu ziko kwenye giza yako. Utajuaje mwangaza kama hujajua giza? Leo hii mnapata mtu anakuambia nahitaji nibebewe mizigo, unaenda kwa pastor anakuambia haya sawa tuingie katika kifungo ama naingia katika maombi. Anaingia katika maombi, unapeleka kondoo, unapeleka mbuzi. Baadaye akisha kuombea, akitoa hayo maroho yakienda kwake, yakimtatiza, yakimtatiza, yakimshindana na yeye, yakirudi anarudi kwako, yanakuvaa. Na akishayatoa kwako, yakiondoka kwake, yakitoka kwako, yakienda kwake, huyo mtu ana uwezo wa kunasa generation yenu kwa haraka sana, maana ametembea ama amekaa na maroho ya kwenu. Inahitaji mjifundishe hilo. Wale ambao mnataka kubebewa mizigo, hao maroho, those dark ancestors ambao wako katika maisha yako, wako pale wakati wa hatari, wakati unahitaji kusaidika, ndio wako pale. Wewe unataka watolewe tu, unataka waondoke. Your darker side is there to help you during the time of danger. Watu wengi mnataka kubebewa mizigo, alafu mwisho unasema nyota iliibwa, ilibebwa. Wanawake wengi ndio wanapitia matatizo, kwa sababu wanawake wengi ndio utawapata hata makanisani, they are very emotional. Wanawake wamebeba mali lakini wametatizwa. Mimi sikubebei mizigo, na nitakwambia na nitaongea mpaka isikike. If you want to be able to help yourself, you see your darker side, hiyo giza yako, ukitumia those ancestors very well, ukawajua ukawafahamu very well, hao ndio wanakupigania vita. Lakini wewe unataka tu watolewe. Wanaenda wanaweka kwenye, wanakwambia sijui beba vitu fulani, nazi bonda kwenye ninio miji nini katikati ya barabara, sijui iko kule wapi wapi. Unaenda unawaachilia kwenye minazi kwenye wapi. Watoto wako wakianza kukua, unapata wanaambiwa enda mfanye appeasement kwenye nazi, kwa sababu ancestor alienda akapigiliwa pale. Jaribu sana before uinue miguu yako unasema sijui naenda kumtoa ancestor mizimu sijui vitu gani. Jielewe unaenda kutoa ancestors gani, maana ancestors huwa wako ndani mwako. Your darker side and your lighter side imebeba both your ancestors. Your third party ndio yale ambayo yako kwenye madhabahu, yametengenezewa madhabahu. Third party ndio utapata majoka pangoni, kuna maroho sijui kuna ABCD ABCD vitu kama hivyo, lakini Mungu yuko ndani mwako na huyo Mungu ndio ainuke. Wacha nikwambie, the feminine or the divine power lives in darkness because it carries secrets, na kutokea kwenye hizo siri ndio unapata kufunguka. Wewe kama unaogopa giza, basi sijui unafanya nini ardhini, maana even the womb is the darkest place that you can ever see, but it creates a human being. Unapoogopa giza yako, basi kukua kwako inakuwa ni ngumu, but when you face your darker side, that is when you evolve.